Basi ni vibaya, haifai ile kuja sana karibu mpaka utamuona bibi yako sasa yeye hana umuhimu kumshinda huyo rafiki. Halafu kibaya zaidi, unaposhikana na huyu rafiki yako basi huwa huna mengine, wamuumbua tu mumeo ama umuumbue mkeo.
Ndio. Mhm.
Kweli.
Natamani wewe mzuri jamani, kwanza mke wangu angekuwa vaa kama wewe, si hata angekuwa natembea naye kama hivi.
Lakini si wengine mm.
Mke wangu angekuwa angalau hata ana nini, anajishikashika yule na mimi wa unaona sasa.
Una hakika wote wasema hivyo jamani, Bikadzo.
Wasema hivyo bwana, wasema hivyo, wasema hivyo,
Si wote Kadzo, lakini
Ah.
wasema hivyo.
Mm.
Watu wapaka mwingine ameandika hapa akasema kidogo aniharibie nyumba yangu.
ndio.
Kwa sababu gani?
Mm.
Si ni hayo? Sasa twasema ni marafiki, lakini inafika mahali mipaka lazima ikatike.
Iwekwe. Mm.
Lazima uweke mpaka wa kuwa ni heshimu nyumba yangu na ndoa yangu, na wewe pia uheshimu. Na kwanza ulionapi mke wa mtu sasa kama mimi sasa mke wa mtu sasa ninashikana na Geoffrey Mwamburi, hatuachani.
Ndio.
Geoffrey yeye na wanawe
In the name of friendship.
Eh.
ati yeye na wanawe sita kwenda weka kando na mkewe akwenda niandama mimi mwenye watoto 70.
Iko kitu.
Kisa na sababu atakane kama si
Ehe.
Si ni urafiki,
ati.
Lakini yaweza kuwa yes,
apenda mawaidha ya Bikadzo.
Dakika kidogo mara asema hebu jamani nyanya pita mbele utembee kuangalia.
yaweza kuwa nipatia ushauri.
Ala.
Ala.
Na mimi napita na pepeta. Nyanya wewe wanimaliza. Ni urafiki huo. Ni urafiki.
Ni uswaiba, ni uswaiba.
Si ndo mwisho mua.
Uswaiba, uswaiba huo.
Mwisho mua ataula.
Mhm.
Sikudanganyi bwana.
Lakini Kadzo unaweza kuja nikwambie.
Halafu sisi wanawake twajua kujiuza.
Aha.
Ungenioa kama mimi, mashallah. Ungekuwa saa 12 ushakula na mko barabarani saa 1 mwatembea.
Ala.
Sasa ngoja
Geoffrey Mwam.
Ili mradi tu uharibie mwenzio, uonekane wewe una sifa kumshinda ule mwenzio.
nikuulize swali moja. Ngoja nikuulize.
Mhm.
Bikadzo, ngoja nikuulize. Sasa untaja neno moja hapo linifanya mpaka naanza kushukushuku.
Ndio.
Ati sasa mwanamke kwa kuwa ule ni rafiki yake mwambie ungekuwa unioa mimi. Vipi yani? Wewe wajuazi huyu mwanamume ni rafiki yako.
Ako
Nadhani kutakuwa kuna mipaka. Inakuwaje mpaka mtu unafika mahali unaanza kumwambia ungekuwa unioa mimi ungekuwa ushakula, ungekuwa unioa mimi ungekuwa uvai shati hizi za kishamba shamba, pengine ungekuwa ufanye hivi.
Ndio.
Si wewe mwanamume mwenyewe ndio utakuwa umemkaribisha
Wajua sasa ndo
Ndio.
maoni yake.
nimekwambia ukisongeleana wewe mwanamke na mwanamume, hapo nakwambia huwa kuna kuumbuana.
Ndio.
Hakuna sifa nzuri hapo, kuna kuumbuana tu.
Mhm.
Kwanza mkeo siku zote namuona mimi, sijamuona na nguo ile yenye nitasema mvaa, yaani ikaniridhisha.
Ndio.
Sasa kama mimi tu mke tu mimi sijaridhika, je we mume?
Sasa na huo mwanamume anampenda mke wake.
Ona mume naye wasema mimi nilimuoa tu.
Nilimuoa tu, lakini akirudi nyumbani akifika sweetie,
Ndio.
Nilimuoa tu.
sweetheart.
Hata kuna switi.
Mhm.
Mshakula ama bado?
Ndio nasema ngoja Bikadzo. Huyu ni mwanamume ana rafiki yake, rafiki ambaye wanasaidiana kimawazo.
Ndio.
Sasa inafikaje mpaka mwanamume aanze naye pia mimi nilimuoa? Kumaanisha basi hamtaki ule mke, siachane naye.
Yaani kama
Unajua nyumba hizi nyumba hazitoshani na nyumba hazikosi migogoro.
ndio. Mhm.
Lakini usiseme ati uenda mtu rafiki wa kike basi wamweleza mambo ya nyumba yako. Watafuta kuumbua bure. Wenda yule mwamuona cheka cheka lakini ana shida tele.
Lakini Kadzo
Alafu nao wanaume ni hao basi akija hata nilikuwa nakutamani bwana.
ndio.
Yule ani stress tangu asubuhi mpaka ninatoka hivi mshindaji. Akisema tu nataka soda ushamnunulia. Na kule mkeo anasema nataka soda hujamnunulia. So
Mhm.
Huna pesa.
unaona hapo mambo ni mabaya. Ndio huyo akasema kidogo mimi nyumba yangu ivunjike, ameandika mwenyewe hapo.
Ndio.
Kidogo nyumba yangu ivunjike kwa sababu gani? Mimi najua palipo mke na mume si pazuri bwana.
Lakini kuna wengine wamesaidiwa na marafiki zao wa kike.
Ndio, na ndipo hapo nilikuwa
Watu pengine wamefanya biashara pamoja, akamsaidia.
ndio. Aha, labda kuna kibanda chake cha kuuza nguo.
Pengine hata akamsaidia yule mke wa rafiki yake pia, akampa
Mimi kama
Aha.
mawazo, akamshika, akampeleka, wakafanya biashara mahali fulani. Havifanyiki hivyo Bikadzo?
Vya
namchukua huyu mmeo tumfungua biashara na yeye mpaka pesa tuweka pamoja.
Mhm.
Pesa kila mtu weka zake, lakini kuna ile ushauri.
Kisha wenda mtu ana mkewe na uje muonyeshe biashara.
Mke, si ndio watu wanzoeana. Kuna
Manake wewe
Lakini ndio.
mmoja aliniambia, ngoja Mwamburi nitakupa nafasi. Kuna mmoja aliniambia kabla aoe alikuwa na rafiki yake wa karibu.
Mm.
Alipokuja kuoa akaja akamuintroduce yule rafiki yake kwa mke wake.
Mhm.
Akamwambia basi huyu tuseme tunampa jina, tuseme tunamuita Jane.
Ndio.
Akamwambia mamake watoto, Jane rafiki yangu, amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Kitu ambacho anasema kilimshangaza, huyu rafiki yake amekuwa sasa ni rafiki ya mkewe sana kuliko yeye.
Mhm.
wewe unajua kwanza akiwa rafiki ya mkeo sana ndo mnasa.
Mhm.
Akufumba.
Kumbe afumbua na kwengine.
Ala.
Kwa hivyo huyu alikuwa na tactics zake.
Mimi kwa wanawake bwana, mwanamke ana macho tena za kuwa kama mganga.
Aha.
Akuja hapo nakuja pole dada, hata waumwa, anakuja kukusaidia kazi ya kuangalia.
Aha. Mm.
Hakusaidia kusaidia kusaidie. Kifanya hivi mume naye, twashukuru twashukuru, mara kimpesa kishaingia.
Ala.
Papa wewe. Oh, ona ni urafiki watu walipendana kitambo.
Mhm.
Mimi sijakataa, nakwambia na nakwambia tena. Huwa hapa kuna watu hawaelewani.
Ndio.
Wewe ngoja nikwambie hivi, unione hivi mimi na huyo mumeo. Ati huyu ndo haya salimiana
Mhm.
Rafiki yake mwenyewe wafanya kazi pamoja.
huyu. Kama hiyo handbag haikitakuja usoni. Basi ndo baadaye ndo tusalimiane.
Beki.
Binadamu bwana lazima roho si kama mawe kusema ati utafanywa hivi hutayeyuka.
Beki.
Mimi nafikiri ndio.
Hujaoa wewe, sio?
Mi bado sija.
Ukija ukioa utaruhusu mke wako awe na rafiki wa karibu wa kiume?
Ukisema kweli sitaweza ruhusu.
Kwa nini?
Wacha tu niongee. Kusema kweli sitaweza kuruhusu kwanza kabisa. Kwa sababu kwa maisha ya sasa hivi, ukiangalia sasa maisha ya sasa hivi, unajua kuna majira pia yamebadilika. Maanake majira ya siku hizi si kama ya kitambo, umeelewa? Sasa hivi tuko katika udijitali. Sasa mimi rafiki yangu, mke wangu kisha nimruhusu awe na rafiki yangu namna gani? Kwanza venye kazi wamezungumza ni kwamba hapo ndio kuna ushawishi. Umeelewa? Maanake sasa hivi hauwezi weka, hakuna mambo ya kuinsekiwa.
Nyinyi mko insecure nyinyi.
Huwezi patia paka, huwezi patia paka maziwa kalinda. Atayanywa.
Akiwa nshiba ataangalia.
Mhm.
Akiwa nshiba Bikadzo. Wewe utakuwa unshiba bado wanwa tu.
Sasa nshiba nini kama hapo ya rambaramba?
Ndio.
Eh?
Si atakuwa ni ya rambaramba.
Atakuwa ni rambaramba.
Ataramba lakini hayamalizi.
Ndio hapo sasa.
Ataramba lakini hayamalizi.
Tuache kuvunjiana nyumba bwana. Mimi sipendi tabia ya kuwa ati mwanamke tena haifai. Kwanza wewe hebu angalia saa hii mwanamume nyumba yako sasa, ati aiwaja mkeo na mwanamume pandikizi la mwanamume, ati huyu ni rafiki yangu, tufanya kazi sote, hata tuna biashara hapo juu, hawa ndo tunchelewa kidogo, tulikuwa tuhesabu pesa.
Mhm.
Huyo mumeo huyo amwambia wewe wafikiri patakalika hapo?
Mhm. Hapo haiwezi kalika.
Hapata kalika lakini
Ndio maana akaambiwa wawili watakuwa kitu kimoja, si watatu.
Mhm.
Hapo lazima tuelewane.
Ndio.
Yakija mambo ya mgogoro, mimi nitasimama kwa mgogoro, na lazima sipendi.
Mhm.
Mimi napenda raha peke yake, karaha sipendi.
Naam.
Na vile ninavyojilinda, ninavyojiheshimu, basi mwingine na ajilinde na ajiheshimu.
Sawa sawa Bikadzo, lakini.